Tumewaita hapa walimu kutoka katika mikoa 12 na halmashauri 80 kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya namna ya kusimamia na kuendeleza uskauti katika shule za msingi. Tuna jumla ya walimu 100 kama nilivyoeleza hapo awali kutoka katika mikoa 12 na halmashauri 80. Kwa hiyo tunawapatia mafunzo hayo kwa muda wa siku 5 ili sasa wakienda kule shuleni wakasimamie na kuendesha makundi ya scout kwa ustadi. Sababu kama mnavyojua kule shuleni kuna vijana wa scout katika shule za msingi na sekondari, lakini katika miaka hivi karibuni ilibainika kuwa baadhi ya vijana hao walikuwa wanatumika kule shuleni kama askari kuwadhibiti wanafunzi ambao wana utovu wa nidhamu, na wakati mwingine walikuwa wanaweza kuumiza hata wanafunzi wenzao. Ofisi ya Rais TAMISEMI baada ya kubaini hilo kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Chama cha Scout, tuliona sasa kuna haja ya kuendesha mafunzo kwa walimu ili waweze kutoa au kusimamia scout kule shuleni kwa weledi. Pia tumewapitisha walimu hao katika mafunzo yanayohusiana na masuala ya ukakamavu. Kama mjuavyo, kuna watoto siku hizi hakuna mchaka mchaka, hakuna nini, kuna ulegevu fulani kwa watoto na hata kwa walimu. Kwa hiyo tunawapatia zile skills, zile tunasema kwata za awali za usalama, zile za ukakamavu. Mtoto anajua jinsi ya kupiga kwata akiambiwa mguu sawa, mguu pande au mkakamavu basi. Kama mtoto asionekane ulegevu, na baadhi ya mazoezi ya kawaida tu za scout. Mara nyingine ambayo tumewapitisha hapa, tumewapitisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na unyanyasaji wa watoto kama nilivyosema kidogo, lakini tumewapishana na masuala ya uhalifu katika mitandao. Nataka walimu wawe aware na wawe na ufahamu ili baadaye waweze kuwaelekeza watoto wasije kujihusisha kwenye mambo ya uhalifu katika mitandao, ikiwemo labda kutoa masuala ya unyanyasaji ambayo yanafanyika kupitia mtandao. Mtoto ananyanyaswa, mtoto anapigwa picha, amedhalilishwa, anarushwa kule, mwalimu anaadhibu mtoto au anamsema mtoto vibaya, anapiga picha, anarusha kule. Picha ya mtoto yule ambaye mtoto hakutoa ridhaa anaonekana kila mahali Tanzania. Kitendo kile ambacho tunaona kinanyanyasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwapitisha walimu kwenye masuala hayo. Haya mafunzo tunafanya kwa hatua. Tulianza mafunzo haya kutoka mwaka jana, tulianza kwa walimu wa sekondari ambao vitendo kidogo vya matumizi ya scout kuwaadhibu wanafunzi vilikuwa vimekithiri na hata vilikuwa vinataka kuleta wakati fulani migongano kule shuleni. Kwa hiyo tulifanya mwaka jana kwa mikoa yote 26 kwa shule za sekondari, walimu walezi kwa shule za sekondari. Tulianza na mikoa 14, tulifanyia katika kituo cha Morogoro na tukamalizia mwaka huu mwezi wa 5 kwa mikoa 12 ambayo tulifanyia kwenye kituo cha Mwanza. Kwa mwaka huu tumeanza kwa shule za msingi kwa mikoa 12 kwa kituo cha Mwanza ambayo tumeanza hapa, lakini Mwenyezi Mungu akitupa uhai na majaliwa kuingia mwaka wa 2022 tutakamilisha kwa mikoa 4 kwa kituo cha Morogoro. Tumefanya mikoa ya Mwanza hapa kwa sababu kidogo Mwanza ni mahali karibu na para facility, tunaweza kuwaita watu kutoka mikoa mbalimbali wakaweza kushiriki. Baada ya kukamilisha mafunzo haya, watakuwa hawa ni kama vile tunasema training trainers, watakwenda kutrain wenzao. Kwa hiyo tunawapa skill hizo pamoja na facilitation skills. Wakitoka hapa wataenda kutoa mafunzo kwa walimu wenzao katika ngazi ya moja, wataanza katika ngazi ya shule pale, lakini pili wataenda kwenye ngazi ya kata. Wakimaliza ngazi ya kata watakuwa wametengeneza kundi la watu wa kuweza kuwasaidia, wataenda kutoa sasa katika ngazi ya halmashauri kwa utaratibu ambao mamlaka za serikali za mitaa zimeelekezwa kuweka. Unajua, kwa mfano mimi sasa ninao database, yani ninao kanzi data ya walimu wote ambao tumewapatia mafunzo, na pamoja na mambo mengine kwenye kanzi data hiyo ninayo taarifa zao zote muhimu. Yaani ninazo simu zao, ninazo barua pepe zao, kwa hiyo ninaweza kufanya monitoring kwa namna hiyo. Lakini vile vile hawa walimu wana mamlaka ambazo zinawasimamia, na sisi kwa utaratibu ofisi ya Rais TAMISEMI, hata tulivyowaita hapa, hatukuwaita sisi moja kwa moja. Sisi tuliandika barua kwa makatibu tawala wa mikoa hiyo 12, ikashuka kwa wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri, na wenyewe wakawateua sasa walimu hao wakaja kwenye mafunzo. Kwa hiyo wanawatambua, na moja ya kitu ambacho wanapaswa kurejesha kule wakirudi ni ripoti kwamba tumefundishwa 1, 2, 3 na tuna mpango kazi huu.
Na watakuwa wanawasilisha taarifa zao utekelezaji kadri ya muda ambao tutakuwa tumewawekea. Kesho ni siku ya mwisho, pamoja na shule nyingine wataandaa mpango kazi wa utekelezaji wa mafunzo haya. Kwa hiyo katika mpango kazi wataonyesha kwamba labda Januari wakati fulani mpaka fulani tutafanya kazi ngazi ya shule, wakati fulani mpaka fulani tutafanya ngazi ya kata, wakati fulani mpaka fulani ngazi ya halmashauri, tutakuwa wamekamilisha. Na baada ya hapo watatoa taarifa, na sisi tunakagua hizo taarifa na watatuletea taarifa zetu. Kwa hiyo taarifa zetu sisi tunaipokea baada ya miezi 3 tangu tarehe ya mafunzo haya. Hii itakuwa namna mojawapo ya kuona. Lakini pia huwa tunaanzishaga makundi sogozi, haya makundi ya WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kufanya ufuatiliaji. Lakini huwa tunapata fursa wakati tukifanya shughuli mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa kwenda kukagua utekelezaji wa haya. Na haya tunafanya kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu kama nilivyosema. Kwa hiyo ninaye mratibu mwenzangu bahati mbaya ametoka kutoka Wizara ya Elimu, anaitwa Bwana Lazaro Mkeni, ametoka kidogo na masuala ya shughulikia nje ya hapa. Huwa tunashirikiana nao na tunashirikiana na wadhibiti ubora wa shule. Mfahamu kwamba uwepo wa vikundi vya scout shuleni ni unatokana na waraka wa elimu namba 4 wa mwaka 2015 ambapo ulitolewa na Kamishna wa Elimu akielekeza shule kwamba kila shule iwe na kikundi cha scout na kiwe kinafuata zile kanuni na taratibu za scout. Moja ya changamoto ambayo ilikuwa inaanza kujitokeza kwa sasa ilikuwa ni matumizi ya scout kwenye kutoa adhabu, yaani kuadhibu wanafunzi wenzao. Na tulikuwa sisi tunafanya monitoring kwa sababu tuna wawakilishi katika kila eneo la nchi. Kwa hiyo mpaka sasa hizi kwa tangu tumeanza mwaka jana hatujasikia kitendo kama hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuna imani sisi hiyo ni mojawapo ya mafanikio ambayo yanaweza kuonekana. Lakini tumeona scout ikiendelea kuimarika kwa maana wanafunzi wengi wanasajiliwa kuwa scout. Na sisi tunaona kwa sababu tuna uwezo wa kuona ni kadri namba ile ambayo inavyoendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio, maana tunataka wawepo wengi na shule nyingi ziweze kuanzisha. Tunaona inajitokeza na shule mbalimbali ikiwemo shule hii hapa ya Victoria Primary School. Shule hii haikuwa na kikundi cha scout, lakini baada ya mafunzo ya mwaka jana tuliyofanya hapa Mwanza kwa walimu wa sekondari, walisikia na yule mwalimu alijaribu kuanza kufanya training, aliwavutia hata hawa, pamoja na kwamba ilikuwa na msingi, lakini walivutia, akawaomba wale ambao tuliwatrain wakaja wakatrain walimu wake wawili hapa, tayari wako scout na kikundi cha watoto scout. Na kama nilivyosema, lengo la huu ni kuimarisha ule ukakamavu wa watoto. Kwa hiyo tunaona watoto ukiwaangalia kidogo, sisi sehemu mbalimbali ambazo tunapita tunaona wako wakakamavu. Lakini na nyinyi ni mashahidi, mnaona viongozi wa kitaifa mbalimbali wakienda katika mikoa na halmashauri, utaona kuna vijana wanakwenda kuwavalisha scarf. Wale vijana ni wa scout. Ukiangalia wale vijana ni wakakamavu kweli kweli, hata namna ambao wanatembea kuwafikia viongozi na kuwavalisha ni wakakamavu. Lakini vile vile mtakumbuka mwaka huu wakati tumepata msiba wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, mliwaona scout wakiwa mstari wa mbele katika kufanya mambo makubwa matatu. Moja, scout walikuwa wamejitokeza kwa sababu yeye ndiye mlezi wetu kwa mujibu wa sheria za scout duniani. Scout yote mlezi wake ni rais wa nchi hiyo. Kwa mlezi wetu yule ambaye alifariki wakati ule alikuwa ni Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo scout walikuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma ndogo ndogo kwenye makusanyiko yale watu. Watu wakikusanyika wengi, kuna ukosefu wa hewa, baadhi ya watu wanakanyagwa, wanadondoka. Scout walikuwa wanafanya kazi ya kuwaokota wakishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji. Walikuwa wanafanya kazi ya kuwaokota. Lakini walikuwa wanatoa zile huduma za kwanza. Ni moja ya study ambayo tunawapatia hapa. Wanatoa zile nini. Lakini scout wanasaidia kuongoza kwenye matukio kama yale, kuongoza magari kwa maana ya kuelekeza sehemu za kupaki, wakishirikiana na askari waliopo katika eneo lile. Kwa hiyo wakifika wenyewe wanajitambulisha, wanakwenda kwa wale, wanaripoti na wanafanya ile kazi.